Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yaliyompata Mtume ni tabu kubwa, shida kubwa. Mtume alipigwa na akina Abu Jahal mbele ya Alkaaba, mpaka anakuja Bibi Fatima analia, mnamuua babangu, mnamuua. Hawe atafanya nini? Akarudi mbio nyumbani kwenda kutafuta msaada, akamwona Abu Bakr. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yaliyompata Mtume ni tabu kubwa, shida kubwa. Mtume alipigwa na akina Abu Jahal mbele ya Alkaaba, mpaka anakuja Bibi Fatima analia, mnamuua babangu, mnamuua. Hawe atafanya nini? Akarudi mbio nyumbani kwenda kutafuta msaada, akamwona Abu Bakr. Abu Bakr, twende, wanampiga Rasulullah. Sayyidina Abu Bakr ndipo alipokuja. Kauli mashhuri katika history ukiiona inasema, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi nyinyi mnamuua mtu kwa sababu anasema Mungu wangu ni Allah? Kwa sababu Mtume alikuwa anapigwa pale. Niulize sual mimi, nikuulize na wewe, lini tumepigwa kwa ajili ya dini? Mtume alipigwa kwa ajili ya dini. Bali Abu Lahab na Abu Jahali wakawa bado wanasaidiana kabisa katika suala la kumpiga vita Mtume. Hata siku moja akamwambia, la in raaituka ya Muhammad tusalli amama alkaaba, nikikuona unasali hapa mbele ya Alkaaba nitakumaliza siku hiyo, itakuwa mwisho wako. Kama unataka kusali, sali nyumbani kwako, usije hapa. Mtume akaendelea kuja kuswali mbele ya Alkaaba. Abu Jahli akaambiwa Mtume huyu anasali, akaenda akachukua jiwe kulibeba tabu, anakuja nalo kwa kujihimiza na kujibeba yeye kuja kulidondosha juu ya kichwa cha Mtume, lakini hakuweza kufika. Ghafla watu wanamuona Abu Jahli amebadilika uso wake, analitupa jiwe, wayajri nahwa baitihi, huku anakimbia nyumbani kwake. Wanamuuliza, madha hadath, kumetokea nini? Anasema waihakum, mna nini nyinyi, hamkuona? Sasa tuone nini? Sasa alfahal, alfahal, ngamia mkubwa, ngamia mkubwa. Kasharat an anyabi, ametoa jino hivi anataka kunimeza. Wallahi ningerusha jiwe lile ningemezwa. Zikashuka aya, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyati nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ilikuwa ni wakati Mtume anafanya da'wa na anapewa tahdid kutoka kwa Abu Jahl, Firaunu hadhihi al-umma. Ndugu zangu, si Mtume tu aliyeteswa. Khabbab ibn al-Arat siku alipoonana na kinyozi alimuuliza yule kinyozi, ni hadithi ya jambo ambalo hujawahi kuliona katika maisha yako, umeliona. Khabbab akamfungulia mgongo wake, akavua kanzu yake, akamwambia tizama. Kinyozi akafungua domo lake kwa mshangao, anauliza nini? Anaambia umeona nini? Unasema naona mashimo kuanzia juu ya mgongo mpaka chini, alafu kuna michirizi miwili hivi imekwenda kama truck ya train. Ni kitu gani? Anaambia sasa nikusimulie. Wakati ndo tumesilimu tunamfuata Muhammad, waliniambia rudi katika dini yetu ya zamani au tunakumaliza. Nikawaambia wallahi sirudi baada ya kuonja utamu wa iman. Wakafanya hali, wakakoka moto, washa moto mkubwa sana, wakawasha ndani ya moto ule mawe, kuna mawe utadhani chuma yale, yakawa motoni mpaka yakageuka rangi nyekundu. Alafu nikaambiwa rudi katika dini yako, nikasema la, sirudi mimi. Wakanikamata miguu wakaniburura katika mawe yale. Mawe kila ninavyobururwa yanaacha michirizi katika mgongo wangu. Mashimo unayoyaona ni alama ya mawe hayo niliyoadhibiwa juu yake, mpaka yakawa yanazimika ule moto kwa mafuta ya mwili wangu, kwa mafuta ya mwili wangu yanazima makaa yale. Dini tu hiyo iliyokuja kwetu sisi salisatan sahla, Tushamaliza kusali rakaa mbili zetu, tunakwenda tunapiga biriani, tunakaa rijlun ala rijlin mustarihin. Alafu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na mipango, ambayo mipango ndiyo Uislamu. Akazungumza na Waislamu siku moja akawaambia, lau kharajtum ila ardi alhabasha fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Kabidi muondoke hapa Maka, fanyeni hijra. Lakini hijra twende wapi? Hakwenda katika ardhi arabia, wala hakwenda katika taifa, katika mataifa ya Kiarabu. Walikwenda katika ardhi nyingine kabisa, walivuka maji tena, na wapa wasfu wa huko, inna biha malikan, nendeni Ethiopia, huko yupo mfalme ambaye hadhulumiwi mtu. Tizama, anasifiwa huyu, hadhulumu mtu, na wakati huo huyu alikuwa Nasrani, alikuwa Masihi, ni mtu ambaye ana itikadi ya Kinasara, lakini Mtume anamsifu. Sisi tumezoea maadamu mtu si Muislamu, hata akifanya jambo zuri bado atabakia kafiri, lakini kafiri, lakini huwezi kumpa haki yake ile kwamba huu ni ungwana aliyoufanya, lakini Muislamu akashindwa kuyafanya. Mpaka leo hata zipo nchi za Kiislamu hazifanyi mambo kama wanazofanya nchi za kikafiri wengine kwa uadilifu. Mtu unapewa haki zako, unapewa rights ya kufanya vile unavyohitaji. Unaona watu wanaishi mustarihin katika baadhi ya mambo ambayo haki ile unaweza ukaikosa, bali huipati katika ardhi za watu wanaohukumu labda Waislamu na kadha na kadha. Mtume anatizama uadilifu, hata kama unatoka kwa mtu Nasrani, inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Na upate kujua Mtume alikuwa mtu wa historia, anaisoma historia. Alijuaje Habasha kuna mtu aina hiyo? Alijuaje Mtume kwamba hadhulumiwi? Na laitani Waislamu walikwenda kule wakaona kinyume chake, ingekuwaje? Wakaenda wakafukuzwa labda na Najashi, ingekuwaje? Waislamu wakajiandaa kuhama, wanaandaa kuhama kwa sababu ya kuprotect dini yao. Wasikilize waliohama, sio watu madhaifu. Wa kwanza aliyehama ni Abu Bakr as-Siddiq. Watu wengi katika historia wanashindwa kufahamu kwamba Abu Bakr alikuwa mmoja katika watu wa hijratul ula. Abu Bakr anahama kwa nini? Anakosa mtu wa kumtetea pale? Ni dhaifu Abu Bakr? Dini yake inamfanya vile na kuitikia amri ya Mtume. Abu Bakri hakuweza kufika Ethiopia kwa sababu njiani walikutana na msafara wa Waarabu waliokuwa wanakuja zao Maka, wakauliza mnakwenda wapi? Kwa sababu tunaondoka, ibada zetu za Mungu mmoja hamtutaki kufanya ibada kwa wapesi na adhabu mnatupa, tunakwenda kutafuta sehemu nyingine kumwabudu Mungu. Kwa hata wewe Abu Bakr unaondoka? Kaambia hata mimi. Ina maana Makuraishi wameshindwa kuzuia usipate rudi. Ibn Daghanna, yuko mmoja anaitwa Ibn Daghanna, akamwambia mimi nitakupa uhami, nitakuhami, sautika jiwari, yani nitakuhami, hakuna mtu atakayekugusa, rudi Maka. Abu Bakar ndipo aliporudi, hakufika Ethiopia, lakini na yeye akahesabika ni katika muhajiri wa mwanzo kabisa.